Katoroka nyumbani tumekuja kumtafuta dada yetu.
Hey, wala.
Aibu yani.
Ehe. Haya naona mimi.
Shika bana yangu.
Didi. Hiyo nini?
Kisai usinifanyie hivyo, kisai usinifanyie.
Hiyo nini? Usilikodi.
Naomba nisome
Usilikodi.
Ikabidi nichukue fursa hiyo kuzungumza na Bwana Frank kuambia kwamba awatoe hofu mashabiki zake kuwa ataonekana tu kwenye My Family.
Niona sasa washaanza kumuulizia mbona tumuoni?
Atakuona. Don Kisai wala hayupo, wapi hayupo, wapi hayupo.
Utamuona fanya hivi utamuona.
So guys, kila kitu kiko sawa. Liko uko tayari eh?
Vitu vyangu nimeanza kuvitamani kweli.
Guys, huyu ni Keta.
Ndio nimeanza kuchanganyika.
Ushazoea.
Kitu cha kushangaza, tumefika jalalani kushuti, Keta akasema ameanza kupapenda. Msikie.
Yaani maana kama nimeanza kupapenda humu ndani.
Na mimi sikumwacha hivi hivi, nikatia neno, umeanza kufanana napo. Akaketi.
Unanitesa kweli.
Umpendeza?
Walai.
Ngoja nikupatie picha moja, sawa? Ya kumbuka.
Basi tukiwa location tukaanza utani wa hapa na pale. Akawa anafurahia sana kuipewa hiyo character. Baada ya utani wa hapa na pale ikabidi niwe serious sasa. Jamani tushutini. Unajua nilikuwa director na nilikuwa cameraman. Kwa hiyo ikabidi nisimamie sasa. Jamani tushutini, hebu inukeni tushutini. Unajua maana utani ulizidi.
Yaani mwenda wazimu.
Watu wakawa wanafanya masiara.
Wewe nenda kule, nenda kule.
Keta akawa anajaribu
Nenda kule.
Hebu tandika hapa.
kufanya rehearsal za hapa na pale.
Nenda kule bana. Kaa pale basi, ingia. Unaogopa?
Sitaki.
Kuna chupa? Hamna bana chupa.
Sasa zipo hivi kweli sana kama kuwa na utu, mimi ni wa kike.
Hamna chupa. Kidogo, kuna chupa kweli.
Umeziona?
Nilipomwambia tushuti, mara akageuka eti akaniambia niwe na utu kwa sababu pale jalalani kulikuwa kuna chupa. Do. Na wakati mwanzoni alikuwa akipafurahia.
Umeona hapa ilivyokaa unyama? Kaa hapo.
Mbona nimeanza kutamani vitu vya humu?
Tuna viatu tena vizuri kabisa.
Wewe.
Twende alafu maskini kichaa.
Nikokotee mama.
Ehe.
Tandika hapa.
Piga vizuri, piga vizuri, piga vizuri.
Maajabu.
Geuka. Unasema? Unasema?
Nikokotee mama.
Nitakutandika baba.
Nikutandika baba. Wewe.
Ai, imekaa unyama.
Nakubomoa. Unanitepu eti.
Anasemaje huyu?
Unanitepu eti.
Haya, nipige. Ehe, fimbo imekatika. Fimbo imekatika hii.
Haya, tafuteni fimbo nyingine. Tafuteni fimbo nyingine.
Anamzuka huyu. Hiyo tena anamzuka hivi.
Unanitepu.
Franki.
Wewe kisai unanitepu.
Jambo moja.
Unanitepu.
Huyu hiyo.
Kisai unanitepu eti.
Hiyo kaka kuifanya kwenye kitanda sasa hivi.
Wewe ukome, hapo nyewe mnipende hiyo.
Episode ya pili.
Sikuna fimbo ngumu.
Wewe pale katikati nianze kushoot wewe shoti zako.
Stand by.
Hapa nikae chini.
Kaa hapo hivyo cheza cheza bana kama chizi.
Na
Likoma ndo ataku. Eh? Ah ah. Wewe unataka utumie nini? Wewe usimuogope sawa?
Niogope nani?
Alafu siku zote kofi la mpenzi aliumi.
Baada ya utani wa hapa na pale tukawa serious sasa. Watu wakaanza kupitia script. Kama unavyomuona Keta hapo anapitia script. Likoma akamwambia jambo Keta. Keta akafurahi.
Kwa Frank aliogopa.
Wakae wapi? Wakae nyuma ya kamera.
Frank, mimi nashika huku.
Wapi hao? Hao wakae huku nyuma yangu.
Naomba maji.
Kaeni huko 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 mlipokaa. Mkikaa mtulie, msiongee. Atakayepiga kelele na mchapa.
Mbona kama nimefurahia?
Hivi shoti tunapata nzuri tu.
Kwa angu hii ni vibe hivi. Au nifiche huko?
Vaa tu mguuni. Vaa tu mguuni. Vaa tu mguuni in case ikitokea umeshtua mguuni pasionekane una kucha.
Rangi bana.
Hai hapa.
Aibu yani. Nywele zangu. Likoma. Nywele zangu zikichafuka nitoka sana.
Hizo nywele zako nywele za nani umevaa wigi?
Wewe za kwangu hizi. Wigi.
Wigi.
Sasa Likoma anazingatia maokoto. Tenda tu hospitali.
Eti hali ni wigi. Mwambie ukweli.
Si mtenda nani saluni?
Wewe mimi na nywele.
Da. Huyu hapa nilikuwa natembea njiani na yote
Uchizi.
Unajua unavyoshika vizuri sasa. Unajua unavyotoka vizuri. Fresh. Sawa.
Baada ya mambo yote hayo, basi watu wakawa serious sasa on set. Lakini hisini Likoma ilibidi atandikwe na hiyo fimbo. Basi ilileta utata sana, tuliirudia zaidi ya mara tatu kwa sababu Likoma alikuwa anaogopa kutandikwa. Alikuwa akihisi kuwa atatandikwa kweli.
Wewe ukipita hapo nitakuchapa.
Hapo ikabidi nimsimamishe Keta kwa sababu kwenye wide alipiga sarakasi. Nikawa nataka nipate close up akiruka sarakasi kama alivyoruka kwenye wide. Utata ndipo ulipoanzia. Baada ya hapo akati wanajiandaa kwa mara nyingine, nikachukua fursa hiyo kuzungumza na mashabiki. Walikuwa wanatufahamu na ndio maana akawa wanatutizama, huku nikiwafanyia challenge za hapa na pale. Kama huyo hapa nikamuuliza, kwani umevaa jezi ya timu gani? Nikawa namzugazuga na mdanganya pale.
Mzee Likoma.
Ah, sio Likoma bana. Na yule pale. Yule pale. Yule uchizi.
Simjui mimi.
Umjui kwa sababu kavaa uchizi uchizi au?
Nishawahi kumuonaga.
Au ushawahi kumuonaje?
Eh.
Ila humjui jina lake. Mimi.
Wewe kisai.
Kweli? Ah, mimi sio kisai bwana. Eti wewe mimi kisai cameraman.
Sababu huyu sio Kisai. Kwani umemwona kwenye movie gani huyu?
Wewe unaona movie gani?
Likizo.
Hii kweli?
Eh.
Likizo na movie gani tena nyingine?
Na KP na Zebu.
Eh.
Na movie gani nyingine?
Na movie gani nyingine? Kwa hiyo sasa hivi KP mkimuona hapa mnamjua?
Eh.
Mimi huyu namjua sio Kisai. Mimi namjua ni Matikisa.
Mnamjua Matikisa ni?
Eh, hadi Pablo.
Ndo nani? Matikisa ndo nani?
Ndio yule. Hadi Pablo.
Eh.
Pablo ni yupi?
Pablo.
Eh.
Hapa Pablo. Hayupo. Hayupo.
Hayo.
Matikisa yuko wapi?
Akija Pablo hivi mnaweza kanionyesha?
Eh.
Mimi ndo Matikisa. Sasa mbona sijavaa nguo za uganga au Matikisa gani? Matikisa gani hajavaa uganga?
Mimi ndo Pablo.
Fresh. Tayari.
Sio wewe.
Shoot. Pablo huyo hapa.
Sio huyo.
Huyu Pablo.
No.
Hamna, mimi mdogo wake.
Nini?
Mimi mdogo wake.
Wewe mbona mtoto wake?
Wahenga walisema kazi na dawa. Kwa hiyo baada ya kuzungumza na mashabiki, kupiga story, challenge za hapa na pale, nikarudi kuwa serious kushuti.
Na huwa natibu wagonjwa wote wanaokuja na wake zao. Na hapa nina
Hivyo hivyo. Hapa penyewe.
Mara mshutiwaji kasahau script. Sikuwa na budi kucheka. Mara pap wanasemaga usiku wa deni haukawii kukucha. He, tukafika kwenye ile scene alikoma kupigwa, alikuwa anaiogopa. Tizama.
Anza hapo kwenye kuchapa tu hapo. Umesikia? Sawa. Ina maana ukieleza utakuwa umetendekeni begi, atakupiga kidogo, utakajua tayari yake ni begi. Sawa begi.
Kama mnakumbuka, niliwaambia hii scene tumeirudia zaidi ya mara tatu. Ikabidi niingilie kati kama director. Nikawa naielekeza hapo hivi. Na wewe usimpige sana. Oh, huyu atanipiga sana, Likoma anasema. Huyu atanipiga sana namfahamu. Keta akasema nitampiga kweli. Kwa hiyo nikajaribu kudirect pale, wakaniambia wameelewa. Basi tukaifanya kwa ubora ambao tulikuwa tunauhitaji.
Taratibu. Hivi taratibu.
Jamani, msichukulie poa. Ukiwa director, I say udirector ni kazi ngumu sana.
Taratibu.
Sasa imagine hapo kijana Pablo alikuwa busy.
Taratibu, simama. Asimama mwangalie.
Basi mimi nikawa director huku na shoot. Yani director, cameraman. Tizama anachokifanya. Nasoma script, naangalia nini cha kufanya, alafu pia na set ya ICO.
Anza kumchapa.
Na ukizingatia siku hiyo hali ya hewa ilikuwa ina change mara kwa mara. Mara jua, mara ubaridi. Mara jua, mara jua lazima.
Ndio nitakuwa kwenye kitabu. Ah, sio maneno mazuri hayo. Mpige ngumi.
Basi hapa tuliungana na Pablo, tukawa tunaenda kushuti shot ambaye Pablo anatakiwa kushuti na Mzee Likoma.
Mpige ngumi. Mpige ngumi.
Kama mnavyojua, Utani ni sehemu ya maisha yetu.
Mpige ngumi.
Hapa Pablo akawa anapigana na Keta.
Keta akasirika. Ah, mshutini jamani.
E bana e.
Nani fungua script ilikoma?
Oya, tukioga location tuna enjoy sana jamani.
Tuende kwa mujibu wa script.
Utani wa hapa na pale, masiara.
Jalala nzuri hili.
Mvua imenyesha.
Naomba niwaibie siri.
Kweli usi nani usiingie ndani sana.
Wakikutana sehemu moja Pablo na Keta, wazingatie, utaona.
Ingia na viatu.
Mara masiara, mara wagombane, mara wapigane, mara watukanane. Emsikia.
Ah, asa yaenda kutukana. Na alafu sasa mimi kama mgeni kwake.
Ili kuachanisha nikamwambia Keta niimbie.
Niache bwana.
Nimefika miaka 18.
Niimbie basi. Niimbie basi nyimbo ya Jay Melody.
Ali.
Challenge tu.
Jogoo wa dawa yule sasa.
Just a challenge.
Ha, akawa ananipotezea na mimi.
Ukitaka kumloga jogoo mwekundu dawa.
Mimi namwambia kingine, yeye ananiambia kitu kingine.
Keta challenge. Keta challenge basi.
Bwana Kisai.
Niimbie nyimbo yote ya Jay Melody.
Vile kwanza wewe sasa kukaa pale.
Pale mbona panakalika? Twende nakusindikiza. Sina kusindikiza kwani hatuendi wote.
Ngoja ujue unafanya nini.
Ngoja weka script basi likoma. Imba basi nyimbo yote ya Jay Melody.
Mara ya kwanza. Naipenda mara ya kwanza jamani jamani.
Sasa ndio wimbo.
Kaa basi, anafanyaje kwani?
Si ndo anasema.
Ndo anatafuta script. Imba basi. Imba basi mwanangu.
Na njaa kweli.
Imba basi.
Nikaleni kwanza.
Da.
Tena.
Basi Kisai naye akaamua kuonyesha ufundi wake wa kuimba. Embu msikilize na yeye anasemaje.
Sigundu.
Sigundu na kunywa gongo najisaidia kuone aibu.
Najisaidia kuone aibu.
Mwalongo kitanda changu ndo choo, wendo sababu
Wendo sababu
Wewe sababu.
kutama
Hapo amesemaje? Naumia sana.
naumia sana, nimekuzoea.
Ndoto za ajabu usiku unakuja wewe, sura
Kichwani unakuja wewe,
Kwa nini Kisai kaimba kwa hisia hivyo?
yako nishasomewa vitabu vyote
Au kaachwa nini?
vyote
Au katendwa?
vinasema wewe, nikifa maiti
vinasema wewe, maiti yako.
Inabidi tuchunguze vizuri.
yako.
Butumo bimba na nzolela.
Watoto wenu maarufu hivyo.